Nitoe rai hiyo kwamba hapa patakuwa pana utaratibu wake maalum ambao ni waombe tusirudishane nyuma, kwa sababu haya mambo ya migomo migomo kila mahala, hii itakuwa sio jambo zuri. Na mwisho katika yote ni kwamba wafanyabiashara watakao kuwepo eneo hili watalazimika pia kuhakikisha kwamba wanalipa kodi ya kawaida kwa mujibu wa taratibu. Kodi ya kawaida. Jengo hili limejengwa kwa kodi pia za Watanzania. Kama kusingalikuwa na kodi, jengo hili pia lisingejengwa. Bilioni 28 lazima pia Mheshimiwa Rais atazihitaji, na huu ni mkopo kwenu nyinyi wenzetu wa Kariakoo nyinyi, kwamba lazima muoperate, mje mzikusanye, mzirejeshe, tuweze tena kujenga majengo mengine. Hii ndio itakuwa formula nzuri kabisa. Kwa hiyo nimehitimisha kwa mambo hayo karibu matatu au manne, na kwamba tukitaka kuwa sehemu nzuri lazima tuwe serious kweli kweli. Ile mizaha mizaha ile, oh mimi nagoma, mimi nagoma, nitakufyatua na nitakupiga buti kweli kweli. Na hili si watani. Na nitakuwa ni show ya 1 hour tumemalizana na wewe. Wala hatutarudiana tena, kwa maana kwamba turuhusu ujinga wa kawaida utawale soko hili. Kwa hiyo soko hili kama ni ujinga ulishafanyika huko nyuma, kwa sasa ni kitu kipya, tumezaliwa upya, tutakwenda tukiwa tunafanya biashara upya. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kazi iendelee.